Haya wadau, traditional dada ni dada ambaye anahitaji uongozi mkubwa sana. Yaani solution utakayopata kwa traditional dada tuseme ni kama 20%. Kwa hiyo 80% wewe ndio unahitajika usimamie mambo yako, umfundishe, umwelekeze na urudie tena na tena na tena, kwa sababu upeo wao ni mdogo, ni watu ambao bado hawana maandalizi ya skills au uwezo ni mdogo. Huyo ni traditional dada. Kwa hiyo traditional dada atakupa solution ya 20%. Kwa kama unaenda kutafuta traditional dada popote pale unapotafuta, iwe ni kwetu, iwe sijui ni wapi umeagiza huko, asilimia yake ni ndogo. Huku kwetu labda kwa sababu tunafanya fanya hizi training huenda ikaongezeka, lakini sio kubwa, sio kubwa kabisa. Yaani asilimia labda mtaani atakupa solution ya 10%, huyu wa kwetu sasa ndo atakupa hiyo 20%. Yaani uwezo wa traditional dada ni mdogo, ni dada wa kuongoza, wa kusimamia, wa kufundisha na kurudia na kurudia tena. Smart dada anakupa 50% mpaka 60% ya solution zako. Atajitahidi kujisimamia, kujiongoza, lakini ni mtu ambaye lazima ukimwambia jambo anaweza kujiongeza, akaingia kwenye simu, akajifunza, akafanya. Yaani ni mtu kidogo upeo wake ni mkubwa kwa sababu tayari kuna maarifa anayo. Ndio maana anaitwa smart dada. Upeo wake kidogo ni tofauti na yule traditional ambaye hana kabisa uelewa wa vitu. Kwa hiyo smart anaweza kukupa 50% mpaka 60, tuseme mwisho 60 hapo. Kwa hiyo professional atakupa 80% mpaka 90. Kwa kuwa sisi ni binadamu, professional hawezi kukupa 100%. Yaani huwezi kusema dada kama ni mpishi anajua kupika mapishi yote, hapana. Lakini mtu ambaye ukimpa recipe anapika. Kwa sababu gani? Anajua kanuni za upishi. Mtu wa usafi hivyo hivyo, atakuwa na uwezo wa kufanya usafi wa hali ya juu, lakini yani kuna vitu ambavyo anaweza asifanye kwa, si nisemeje, yani ile perfection kabisa, lakini atafanya kwa ubora, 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 ubora kabisa. Kwa hiyo kuna 10% ambayo tunaiacha. Kwa hiyo professional atakupa 90% ya solution, smart atakupa 60%, traditional atakupa 10% mpaka 20 hapo. Kwa hiyo unapoagiza dada traditional ujue bado matatizo yako mengi itabidi upambane nayo. Lakini ukienda kwenye smart utakuwa umepunguza mzigo kwa kiasi kikubwa. Ukienda professional ndio kabisa. Okay? Haya, sasa kuna training ambazo nafanya kwa ajili ya kuwasaidia wadada, lakini nataka niseme wadada traditional pia hawana hulka ya kujifunza. Hawana, sio watu wanaopenda kujifunza. Yaani traditional mwambie njoo workshop, atatafuta sababu asije. Lakini siku yake ya ofu atapambana, atapiga simu, atashtaki, atatoa, yani lazima aende ofu. Kwa hiyo unaweza ukaona mentality za hawa watu ambao uwezo wao tayari ni mdogo. Kwa hiyo walitakiwa kama ni kupata training wawe mstari wa mbele kujifunza. Yaani kama hivi ninavyowaambia, kuna huu mwongozo ambao unamsaidia kujua bosi wake anataka nini. Cha kwanza mabosi wengi wanachotaka, kabla hatujaenda kwenye sijui kupika, kufanya usafi na kuangalia watoto, wanachopenda mabosi wengi na nafikiri binadamu wote, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tunapenda peace of mind, ambayo hiyo inaletwa na tabia za kimungu, ambayo huu sasa mwongozo wetu ndio umeanza na hizo tena tumeziita tabia za dhahabu, nidhamu, tabia za dhahabu, ambazo hapa tunazungumzia uaminifu, uadilifu, tunazungumzia uchapakazi, tunazungumzia mavazi ya kazini, sio ya nyumbani. Yaani sisi hapa tunajua kabisa dada anakuja kazini haji nyumbani kwake. Kwa hiyo bosi anaweza nyumbani kwake aka dress anavyotaka, lakini dada lazima wakati wote awe ana dress kikazi, kwa sababu pale yuko kwenye familia ya watu, yuko kwenye mazingira ya faragha za watu, hawezi na yeye tena kuanza kujiexpose. Kwa hiyo kuna hiyo issue ya mavazi ya kikazi, yanayofaa kazini. Tunazungumzia uchapakazi katika neno la Mungu linasemaje huko, tuna mistari ya Biblia au kanuni za kimungu za kibibilia zinasemaje kuhusu heshima na utii, zinasemaje kuhusu uaminifu na uadilifu, zinasemaje kuhusu upendo, huruma katika kazi, utumishi kwa moyo katika neno la Mungu. Yani kuna mambo mazuri tumeweka huko. Haya ni mambo ya kiroho, okay? Mambo ya kiroho zaidi ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo. Yani huo ndio msingi. Kama unajenga jumba lako, aidha ghorofa, nyumba ya kawaida, msingi wake lazima uwe strong, yani uweke msingi imara ili hiyo nyumba isije ikapigwa na nani kidogo tu ikabomoka. Sasa kwenye kazi hizi, kwenye biashara, kazi, mwanadamu yoyote anahitaji hizi kiroho, tabia za kiroho hizi za uaminifu, uadilifu, uchapakazi, yani ni vitu ambavyo kwake lazima viwe ni msingi. Akivikosa hivyo, hata kama anajua kupika, anajua si kusafisha, anaweza kukaa na mtoto, kama anakosa huu upande huu wa kiroho haujasimama vizuri, hakupata foundation nzuri, maandalizi mazuri, basi huyo mtu lazima atakuwa na changamoto. Kwa hiyo sisi kwenye mwongozo wetu tuna hizo pande mbili, upande wa maadili kwanza, kwa sababu hicho ndio kinawaangusha wengi, na upande sasa wa skills za kazi zile ambazo anatakiwa kufanya. Kwa hiyo na sisi kwenye huu mwongozo ambao sasa tunautumia kuwafanyia hizo training ni kuhakikisha kwamba dada sasa anapata uelewa, kwa sababu kitu cha kwanza ili mwanadamu aweze kubadilika lazima apate awareness, uelewa. Akishaelewa aamue sasa dhamira ya kwamba sasa nabadilika, naishi kama kwa staili hii kwa faida yake anyway. Tatizo sisi binadamu, Mungu ametuwekea sheria, kanuni, tunaona kama ametubana, lakini ni kwa faida yetu, kwa sababu usipokuwa na haya maadili unafukuzwa kazi, unakosa kibarua, unakosa kazi, yani unakuwa huaminiwi. Sasa hasara ya nani unapokuwa kwenye jamii ambayo huaminiwi, upati kazi, ukipata unaigiza kupata ili upate, kama wanavyokujaga hapa kwetu, wanaigiza, wanaficha makucha yao, wanaficha matabia yao ili wapate kazi. Lakini kinachokuweka kazini sio ile uigizaji uliofanya, sio ile acting, sio ulivyojificha. Tabia zako zitajitokeza utakapokuwa kazini. Na ndio maana mradi wetu, kitu kikubwa kabisa tunachokifanya na tunachowaambia wadada, swala sio kupata kazi, ni wewe kubaki kazini, kwa sababu utabaki kazini kutokana na tabia zako, matendo yako na uchapakazi wako. Hivyo viwili, nidhamu. Na hata tunapofanya follow up tunamuuliza bosi, nidhamu ya dada ikoje na uchapakazi wake ukoje. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kuwajengea uwezo, ila tu nitoe angalizo, hawa wadada ambao ni traditional au tunaosema msaada wao ni mdogo sana na wana visirani, ni watu ambao hawataki kujifunza, hulka yao ndio hiyo. Na ndio maana sasa wanakuwa wana upeo mdogo, kwa sababu hawapendi kujifunza. Ukimfundisha, ukimwelekeza, anakasirika, anasema unagomba, anasema unabwata, anasema unagubwa, na yeye anasusa huyo. Unamwachia mtoto wako, unakuta kitoto kimeachwa hapo, kaenda. Hawajali, hawanini, upeo mdogo. Kwa hiyo sifa kubwa ya traditional ni upeo wake mdogo. Hiyo ndio sifa kubwa ya traditional. Sasa utaamua uchukue dada ambaye kweli upeo wake ni mdogo, uende ukamwachia seti yako, mwachie watoto wako, mwachie nyumba yako, mwachie mali zako. Sasa nani anakuwa na upeo mdogo? Bosi uliyemwajiri huyo traditional au huyo traditional ambaye umemleta nyumbani kwako? Maana sasa tuna kazi ya kunyosheana vidole. Kunyosheana vidole. Hawa dada bana, hawa dada anakwambia, nimechoka, nimefanyaje? Hivi umechoka kwa sababu ya akili ya dada au wewe upeo wako wa kwenda kutafuta dada ambaye hana akili, ana upeo mdogo, ana uwezo mdogo, hajaandaliwa, hana maadili, hana nini? Unamchukua huyo unambwaga nyumbani kwako, unamwachia watoto, unamwachia nyumba, unamwachia mali, unamwachia kila kitu chako. Nani hapo ana shida? Kwa ndio hivyo jamani, hao mnaolilia nao, hao mnaowalalamikia, shida kubwa walionayo hawana maandalizi. Unajua sifa ya mzazi, unapozaa mtoto umwandae mtoto aweze kujitegemea na aweze kuwa faida, tija kwa jamii. Sasa tunawachukua watoto ambao wazazi wao walishindwa kuwaandaa, na sisi wa kwetu ndio tunawaandaa, tunawapika, wako mashule mazuri, tunahangaika nao, wanapata vitu vizuri. Hiyo yote ni kwa ajili mtoto aweze kuja kujitegemea. Wewe unachukua mtoto ambaye kujitegemea hajaweza na hajaandaliwa vizuri, wewe unakuja unamkabidhi aseti yako, watoto wako, familia yako. Kwa hiyo jamani, nafikiri nimewapa huo ni uelewa ambao ni wa gharama kubwa sana, ambao pengine ulikuwa hujui. Wewe unaendelea tu kupambana na kulalamika na kulaumu. Hawa dada jamani, hawa dada, hawa dada, nimechukua sijui wapi, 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 wapi. Shida sio wa dada, unachukua dada wa uwezo gani? Uwezo wa dada unayemchukua, hiyo ndo shida kubwa iko hapo.